Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
I saw a different hotel.
Nikaona hoteli tofauti tofauti.
And I saw you jumping from this one hotel to another hotel.
Nikakuona unatoka hoteli ya kwanza unaenda kwenye hoteli nyingine.
And in every hotel you are with company.
Na katika kila hoteli ulikuwa na group la watu.
Yes. Eating there, loving to eat outside more than cooking.
Mnakula, mnapenda sana kula nje kuliko kupika.
You know what I'm saying, eh?
Unaelewa ninachokisema?
You love eating there without more than cooking.
Unapenda kula hotelini zaidi kuliko kupika.
Because, you know what I'm saying? Because in the realm of the spirit, I saw a lot of attacks.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho niliona mashambulio mengi
Is food.
ni kupitia chakula.
Is food.
Chakula.
You know what I'm saying?
Unaelewa ninachosema eh?
Eh?
Nimekuelewa dada.
Eh?
Nimekuelewa dada.
What do you understand?
Umeelewa nini?
Nimeelewa kwamba kwa sababu mimi muda mwingi kazini huwa sibebi chakula kutoka nyumbani. Kwa hiyo huwa naendaga kula na wafanyakazi wenzangu hizo sehemu za chakula tofauti tofauti, na mashambulizi mengi umesema napatia kwenye chakula.
Is it true what I'm saying?
Je, ni kweli hili nilolisema?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ni kweli nini?
Ni kweli kwamba kila mchana huwa naendaga kula kwenye hizo sehemu za chakula.
We are staying together there.
Tunakaa pamoja?
Hapana dada.
Because I saw attack through food.
Kwa sababu niliona shambulio kwa njia ya chakula.
You forget one thing.
Umesahau kitu kimoja.
To pray before eating.
Kuombea kabla ya kula.
You forget one thing.
Unasahau kitu kimoja.
Sometimes you do it, sometimes you don't do it.
Wakati mwingine unafanya lakini wakati mwingine huwa hufanyi.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Sometimes you do it, sometimes you don't do it.
Wakati mwingine unafanya na wakati mwingine hufanyi.
Ni kweli.
And you love the nice, nice place.
Na unapenda maeneo mazuri mazuri.
It's true.
It's true. So be careful.
Kwa hiyo uwe makini.
Because I saw it.
Kwa sababu nimeona hilo.
I saw it.
Nimeona hilo.
So this is a place devil is using to attack you.
Hilo ndio eneo ambalo shetani analitumia sana kushambulia.
That's why sometimes you dream eating in the dream.
Unaona wakati mwingine unakula kwenye ndoto.
Yes, kuna kipindi hizo ndoto zilikata ila hapa katikati zikarudi tena.
Zikafanyaje?
Zikarudi tena.
Okay, look my hand here.
Angalia mkono wangu.
Look my hand. Yes. It's setting you free right now. All the spiritual attack through food, I command to leave you right now. It's coming, it's going. Yes. Yes. It's going. It's going. Yes. Yes. You're going. You are going. Come on. Come on. Yes, yes. Yes. Liver, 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 liver. Yes, deliverance is taking place. Something is going on in you. Yes. Something is coming out. I'm seeing the old man.
Namuona mzee.
I'm seeing the old man.
Mzee.
The man already is in marriage already.
Mtu ambaye tayari yuko kwenye ndoa.
Is disturbing you.
Anakusumbua.
I'm seeing the old man.
Namuona mtu ambaye ni mzee, mwanaume mzee.
I mean the man already he has a family.
Namaanisha mwanaume ambaye tayari ana familia yake.
He's saying he loves you.
Anasema anakupenda.
Kweli daddy.
Eh?
Ni kweli.
What is true?
Kweli nini?
Eh?
Ni kweli.
And you are saying you have a family, say no, it's okay.
Unamwambia una familia, anasema ni sawa.
We can because I love you.
Ni kweli.
You are telling him no, no, yeah, I don't want it because you have a family.
Unamwambia sitaki kwa sababu wewe una familia.
Ndio.
Maybe if you just have a friend, just a normal friend, not on those things.
Labda urafiki tu lakini sio mambo hayo mengine.
Ndio.
Eh?
Ni kweli yupo baba.
Ni kweli nini?
Ni kweli yuko baba ananisumbua sana.
Wababa mliooa msiwasumbue jamani. Msiwasumbue wadada.
So because when I was preaching there, I saw the old man
Kwa sababu nilipokuwa nahubiri nilikuwa namuona mwanaume mzee na ana familia inamfuata.
with the family following you. And God was telling me, you need to warn this woman.
Na Mungu akawa ananiambia unapaswa kumuonya huyu mwanamke.
She must be careful because devil is using that way he want to attack you.
Lazima awe makini kwa sababu shetani anatumia njia hiyo, anataka kushambulia.
He's forcing you.
Anakulazimisha.
He's forcing you.
Anakulazimisha.
Kweli.
Eh?
Kweli.
He's forcing you.
Anakulazimisha.
So be serious.
Kwa hiyo maanisha,
Don't be tempted with him.
Okay.
usijaribiwe.
The value of the woman is only when he appreciate or she appreciate herself.
Thamani ya mwanamke ni pale anapojithamini mwenyewe.
If you respect, you become valuable.
Ukijiheshimu utakuwa mwenye thamani.
Thamani ya mwanamke ni pale anapojitambua na kujiheshimu. This is the place the value is. Praise God, not out of it.
Na sio nje hapo.
If you disvalue yourself,
Usipojiheshimu
you'll be like a toilet.
utakuwa kama choo.
Everyone will be entering.
Kila mtu ataingia kwako.
Praise God. You know what I'm saying, eh?
Unaelewa ninachokisema?
Everyone will be entering there because you don't appreciate yourself.
Kila mtu ataingia hapo kwa sababu hujithamini mwenyewe.
You be careful. Already God has set you free.
Uwe makini kwa sababu Mungu ameshakuweka huru.
Stand up. Be careful, eh?
Uwe makini, eh?
Be careful. You know what I'm saying?
Uwe makini.
So God loves you so much.
Kwa hiyo Mungu anakupenda sana.
He loves you so. Be out of it, eh?
Achana na hayo.
Don't involve yourself in this thing.
Usijihusishe katika hili jambo.
Devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
That's why God will reveal his evil plan.
Ndio maana Mungu ameufunua mpango wake mwovu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.